Ravai. Hodi.
Je, ni kweli Manyanya amekosa ushahidi kwamba Kathe ndio muhusika aliyehusika kwenye kuweka sumu kwenye kinywaji cha Mati? Na unadhani ni sababu gani iliyomfanya Manyanya kuweza kumuita Kathe pale nyumbani? Je, unafikiri amemuita Kathe pale nyumbani kuweza kupambana naye uso kwa uso? Kwa sababu kama hataki kumpeleka polisi, ina maana anataka pambana naye uso kwa uso. Na unatamani kumwona Kathe akipigwa na Manyanya, kwa sababu kile ambacho Manyanya anakitamani kutoka kwa Kathe ni kuweza kujua ukweli kwamba ni kipi ambacho Kathe alikifanya kwa Mati. Na uhalisia ni kwamba tafsiri ya Manyanya kuweza kumuita Kathe pale nyumbani ni kuweza kupambana naye uso kwa uso. Watu wengi wanatamani kumwona Manyanya akipambana na Kathe uso kwa uso, kama ni ngumi basi, kama ni kumpiga basi ampige, na kama ni kipigo apokee kipigo ili kwamba aweze kujifunza. Je, na wewe unadhani hiyo itakuwa ni njema? Yaani Manyanya aweze kumadhibu Kathe kwa kichapo, hiyo itakuwa ni njema? Au amalizie ushahidi wa kuhakikisha kwamba anamkamata Kathe na kumpeleka kituo cha polisi? Ni ipi unadhani itakuwa ni njia sahihi ya Manyanya kuweza kuitimiza na kumfanya Kathe apate mateso ya kutosha? Unadhani ipi njia ambayo itakuwa ni sahihi zaidi? Andika kwenye comment hapo kile ambacho wewe unadhani kitakuwa ni chema katika sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia. Yes, lakini pia nikukumbushe kwa wewe unaendelea kutazama video zetu, nikukumbushe pia tusupport kwa kusubscribe hapo na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuweza kutazama sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia. Takwimu inaonyesha watu wengi ambao wanatazama series zetu nzuri wanakuwa wanatazama lakini hawatusupport, kwa maana ya kwamba kusubscribe. Ni kwamba tafadhali chukua kuweza kutusupport hapo, na ukitusupport utakuwa mtu wa kwanza kuweza kutazama sehemu za mwendelezo wa Dunia. Yes, fanya hivyo na mambo yatakaa vizuri zaidi. Naam, Violet Manyanya pamoja na Kathe ndo habari ya mjini, na mpaka kufikia this time Kathe amelagaiwa, amedanganywa pamoja na Manyanya kwamba aje nyumbani aweze kukutana na Violet, kumbe walisia ni Manyanya ameweza kupanga. Sasa ndo maana nikakuuliza, unadhani Manyanya amemwita Kathe pale nyumbani anataka amwambie kitu gani? Anataka amfanye kitu gani? Je, anataka apambane naye face to face, yeye namshushie kipigo Kathe? Na vipi kwa mfano Manyanya akimuita Kathe pale nyumbani na kumshushia kipigo cha maana, unadhani hiyo itakuwa ni njema? Unadhani hiyo itakuwa ni safi kwa kile ambacho Manyanya atakuwa amekifanya? Kwa sababu kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa Kathe, Kathe wakati mwingine inabidi atumie hata mikono, yaani akiona anazingua ampige kipigo cha kutosha, naamini mambo yatakaa vizuri. Na kile ambacho Kathe anakifanya ni kuhakikisha anaiharibu kabisa ndoa ya Manyanya. Tena lengo la Kathe ni kumwachanisha Mati pamoja na Manyanya, lakini madhara anayotumia, njia anayoitumia Kathe, anadhani anamwachanisha Mati pamoja na Manyanya, kumbe anazidi kuharibu, anaharibu ndoa ya Manyanya. Yes, anaharibu kwa sababu chanzo cha Violet kufanya haya mambo yote ni Kathe. Baada ya Violet kuweza kufahamu ukweli wote kuhusiana na Manyanya, ndipo na yeye alipoanza kufanya kulipiza kisasi, na ndo spidi ambayo imemfanya mpaka leo hii kuwa na wanaume zaidi ya wanne ambao ametembea nao kwa muda mfupi sana. Ina maana ule ukweli ambao na siri zote alizozipata kutoka kwa Kathe ndo.
Zimemharibu. Yaani huu umbea, kumbe umbea ndio unaoharibu watu wengi sana. Kwa hivyo ina maana kama Kathe angebaki kimya kutokupeleka taarifa kwa Violet, ina maana mpaka kufikia this time Violet angekuwa ni mtu mstaarabu, angekuwa ni mtu ambaye ana upendo kama alivyokuwa awali. Ila kitendo cha kupokea siri ambayo hakustahili kuifahamu kuhusiana na Manyanya ndio hiyo imemfanya mpaka leo kuwa ni mtu mtukutu, msumbufu, ni mtu ambaye anazidi kufanya mambo ambayo hakika yanaharibu ndoa yake. Yaani ndoa imeharibika kabisa, kitu ambacho kinakuwa si chema kabisa. Sasa wewe unadhani ni kipi ambacho Manyanya anabidi akifanye kwa Kathe? Aendeleze ule mpango wa kuweza kutafuta ushahidi kama ni kweli aliyehusika kwenye kuweka sumu kwenye kinywaji cha Mati, au njia hiyo ni ya kuzunguka? Anachostahili kufanya Manyanya ni kumtembezea kichapo cha maana Kathe, yaani amshushie kipigo cha maana Kathe ili kwamba ajifunze kile ambacho alikifanya hakifai. Unadhani hiyo itakuwa ni njia sahihi zaidi? Kwa sababu kama ameshindwa na kama amefeli kutafuta ushahidi, kinachobaki ni kuweza kutumia njia nyingine ambazo zitamfanya Kathe aweze kunyamaza chini, kwa sababu kama ni kumpiga mabiti, Kathe huwezi kumpiga Kathe, huwezi kumchimba mabiti. Utamchimba mabiti lakini bado atakuwa ngangale. Unamchimba mabiti na yeye anakuchimba mabiti, hicho ndicho. Lakini kile ambacho Manyanya anastahili kukifanya, mshushia kipigo tu, amchape kipigo cha kutosha, then mambo mengine yakae salama. Unadhani hiyo itakuwa ni njia sahihi? Itakuwa ni njia sahihi ya kuweza kumnyamazisha Kathe? Kwa sababu Kathe amekuwa na spidi sana. Yaani Kathe amekuwa ni mtu ambaye anaharibu mambo, na kile ambacho mimi naamini ni kwamba ujio wa Kathe na kitu ambacho Kathe kinamsumbua na anatamani kumwambia Violet ni kuhusiana na Mati. Kama unakumbuka siku kadhaa Kathe ametoka nyumbani kwake na kuelekea nyumbani kwa Mati. Kwa hivyo ina maana amefika nyumbani kwa Mati na amejua Mati anaishi wapi. Kwa hivyo ina maana anachoenda kukifanya kwa Violet ni kuweza kumpelekea taarifa zote ambazo zinamhusu Mati, na miongoni mwa taarifa ambazo zinamhusu Mati ni wapi Mati anaishi na ni vitu gani ambavyo anavimiliki. Naamini hiyo ni sababu kubwa ambayo inamfanya Violet kuweza kuelekea nyumbani kwa, inamfanya Mati na inamfanya Kathe kuweza kuelekea nyumbani kwa Violet na kuweza kumweleza mambo yote, licha ya kwamba Violet this time ameweza ku give up kabisa, ameachana, hataki kusikia habari zozote kuhusiana na Mati, kuhusiana na Manyanya, kwa sababu na yeye anaendelea na maisha yake mwenyewe, na hali ambayo anaendelea nayo ni ile tabia ambayo kutoka na wanaume wengine. Kwa hiyo ni kama analipiza kisasi kwa kile ambacho Manyanya anakifanya. Sasa unadhani hiyo ni njema na italeta matunda gani zaidi katika mahusiano haya ya watu wawili katika ndoa hii? Na hapo ndoa itakuwa imeharibika. Yes. Sasa unadhani Manyanya anastahili kufanya jambo gani kwa Kathe? Amfanye nini Kathe? Amchimbe mabiti? Amshushie kipigo? Au unatamani amfanye kitu gani? Andika kwenye comment hapo, na naamini unashare kwa kuweza kutazama mambo makubwa kutokea hapa kwenye series yetu nzuri ya Dunia. Kwa hivyo cha kufanya, baki na sisi, subscribe hapo ili uweze kuenjoy zaidi new updates, new series na mambo mazuri kutokea hapa hapa mjini YouTube. Kwa hivyo subscribe hapo, mambo ya mazuri. Mpaka hapo mimi nimefikia tamati mwa video hii. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutazama na nikushukuru sana wewe zaidi pia ambaye unaendelea kutufuatilia na kutusupport. Yes, fanya hivyo na mambo yatakuwa vema zaidi. Mimi nimefikia tamati, nikushukuru sana unaye subscribe na nikushukuru sana ambao unaendelea kutazama video zetu. Ni tukutane katika sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia siku ya kesho jioni mapema mno tutakwenda kuitazama sehemu inayofuata mwendelezo wa Dunia ambayo iko hapa mjini YouTube. Yes, mimi nikutakia saa mwema, tukutane katika video inayofuata ya mwendelezo wa Dunia. Asante.